Za siku ya leo ni kuwa kiongozi wa ODM Raila Odinga ameisuta serikali kwa hali ngumu ya maisha. Raila anasema kuwa kuna mpango wa serikali ambao unanuia kuongeza ushuru kwa Wakenya. Akizungumza akiwa Homa Bay wakati wa kuandikisha wanachama wa ODM, Odinga alirejelea ripoti ya Uwiano akiitaka serikali kutilia maanani ripoti hiyo.
Wakati wa hafla ya kuandikisha wanachama wa ODM katika kaunti ya Homa Bay, kiongozi wa chama hicho Raila Odinga ameisuta serikali kwa gharama ya juu ya maisha iliyokuja baada ya kupitishwa kwa sheria ya fedha, huku akisuta wabunge waliopigia kura sheria hiyo.
Recently, they brought a finance bill in parliament, which was introducing new taxes in parliament. And we gave instructions to our members of parliament of ODM to oppose that bill, the finance bill. Because that bill was an oppressive bill. It was introducing excessive taxation of our people, including the farmers. Because it was introducing a taxation that is called commodity tax, meaning that we are going to even tax things which are products of agriculture.
We have not changed our position on national issues. Zakayo still remains Zakayo. The cost of living is still too high. The economy is still doing badly.
Odinga ameitaka serikali kutekeleza ripoti ya uwiano kwani ina suluhu kwa mambo ambayo yalileta utatanishi.
NADCO agreed on basic issues. We had four issues. One was the issue of the cost of living. Hello? The second was the issue of IEBC. The third was the issue of political parties. And the fourth was the issue of the taxation. Okay?
Viongozi wa ODM wameshikilia kuwa chama hicho hakitakuwa na pengo iwapo Raila Odinga atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa AU.
Baba, nchi yetu ya Kenya, baba ni mo, baba ni mo. Hata Raila au Amerika, Raila aende Canada, Raila aende wapi, baba ni mo. Ni kama Mungu amemupa uhai, kama kuwe Amerika, chama kitaendelea hapa Kenya, atakuwa na mkono moja kule na mkono mwingine hapa. Tuko pamoja.
And we are disciplined like the military. If Raila Amolo Odinga flies to Addis Ababa, we have our deputy party leader, iluongo ni ng'awa? Wycliffe Ambetsa Oparanya. To kopo ni Oparanya bende odhi South Africa, to wan gi Nyangu.
Gia katika siasa za chama hapa nchini licha ya wadhifa huo kumtaka kutojihusisha na siasa za humu nchini. Brian Amwai, Look Up TV.
Naam, shukran Brian Amwai kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto.